Asante. Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi. Ligi ya msimu huu ni ngumu, nadhani mashabiki wote wanaona kila mechi, yani inakuwa sio kama ile ukiangalia kama sasa hivi hamna mtu aliofungwa 10, hamna aliofungwa 7, yani ukiona matokeo mtu anapata 2-1, 1-0, yani ni ligi ngumu ukiona hivyo, yani tunafurahi kwa sababu ligi ya wanawake kila siku inazidi kukua.
Opah, umeingia tena kwenye score sheet, umeshinda goli. Hebu tuambie, baada ya kupata ushindi huu umesaidia klabu yako kuweza kupata ushindi.
Nafurahi pia kwa sababu nimeisaidia klabu yangu kupata ushindi, lakini pia kama mshambuliaji inabidi ni kazi yangu ni kushinda. Kwa hiyo nikishinda nafurahi, naongeza juhudi kuendelea kila mechi nipate kushinda.
Unahisi ushindani upoje katika kuwania kiatu cha dhahabu?
Ushindani ni mkubwa, ukiangalia pale kama sasa hivi hatupishani magoli mengi, yani unakuta 1, 2 hivyo.
Na unaamini mwishoni unaweza kuja kuondoka na kile kiatu cha dhahabu?
Naamini nikipambana.
Hebu tuambie kama super captain wa timu ya Simba Queens, mnakutana na challenge ndani ya msimu huu, mchezo ambao mnashinda kwa ugumu kwelikweli. Nini ambacho unawaambia wachezaji wenzako mnapokwenda kucheza na timu?
Tunaambia tupambane tu kwa sababu wachezaji washaona kuanzia mechi ya kwanza, ya pili, hata tulivyokuja kucheza dabi wanaona ligi imebadilika. Kwa hiyo cha kuambia ni kupambana sana ili tupate matokeo.
Kama malengo ya wachezaji, mnatamani kuweza kurejea kile ambacho mmekifanya msimu uliopita?
Ya malengo ya wachezaji ni kuchukua ubingwa.
Tukushukuru sana.
Mechi ya leo ilikuwa ngumu sana, labda tulikuwa tunacheza timu haija concede hata golo moja, wameshinda mechi zao watatu, na kwa hivyo pressure ilikuwa kwetu. Tuli concede kwanza, lakini kitu kizuri tulikuwa na utulivu. Baada ya kuconcede tukarudi mchezoni, lakini nataka kuwashukuru wachezaji wangu. Labda hii Fountain ni timu nzuri sana, wako fit, wanakimbia, wanaweza kupasi mpira. Kwa hivyo tumepata pointi 3, hiyo imeisha. Sasa tunaenda kuangalia ile ya mbele.
Game plan ilikuwaje? Nimeona unapata magoli kupitia set pieces.
Si ndio mi ilijua wale wa Fountain watafanya makosa, labda wanacheza mpira ya bidii, na kwa hivyo nikawaambia tukipate set piece tukuwe na utulivu tufunge magoli, na kwa hivyo plani yangu ilifanya, labda nilifanya mabadiliko, ndio na Diana Munali na Daniela wakiwa vizuri sana, walikuwa wanakimbiza sana, kwa hivyo defense Kaseto kama mi nilifanya substitute hiyo, huko mi nilijua tutafunga, labda tulikuwa tunafanya kwa mashambulizi kila siku kwa mazoezi.
Mwalimu, unahisi katika eneo la katikati bado kama kulionekana kumepelea, nini ambacho umekiona katika eneo la kati, lakini pia utakifanyia marekebisho katika michezo ambayo inafuata?
Unajua tuko na problem ya mchezaji moja Densa. Densa akirudi, unajua Densa ni all rounder, anaweza kucheza katikati, anaweza kucheza right back. Kwa hivyo hata mimi naangalia, nataka kufanya usajili nipate holding midfielder. Kwa hivyo unaona hii ligi ya mwaka hii ni ngumu sana, sio sawa sawa ya mwaka jana. Kila timu ilifanya usajili, walipata wachezaji wazuri. Kwa hivyo nikipata bado natafuta holding midfielder, nikipata na I beef the midfield.
So far umeshapata aina yako ya kucheza ndani ya Simba Queens?
Unajua sasa tulianza na bahati mbaya, tulipoteza ile mechi ya kwanza. Kwa hivyo tunataka tucheze mpira ya chini, lakini wachezaji wako na pressure sana. Labda tulikosa mechi ile ya kwanza, tena tulikuwa nyumbani. So, kwa hivyo sasa tunapata sasa nani confidence slowly slowly, sio kila kitu kinakuja mara moja. Lazima tufanye mazoezi, tubadilishe fasi mwenye tuko na mapungufu, alafu mechi ingine mmefurahi sana, labda tunafunga kila mechi, tunafunga mechi zote ine, kila mechi tunafunga. Kwa hivyo nitafanya mabadiliko madogo kwa defense, labda tuna concede sana.
Mwalimu, mmechukua pointi 3 muhimu katika uwanja wa nyumbani. Tuambie maandalizi ya michezo yenu inayofuata, hususan mnakwenda kucheza katika mechi ya ugenini.
Kwa ligi hii ya mwaka hii hamna timu ndogo. Ukimaliza hii
Kwa nini umesema hivyo?
Kila timu iko vizuri, labda wanajua nikichukua nani ligi naenda CECAFA, sio ya kucheza ukichukua unabaki Tanzania.
Ndio.
Si ndio naona Fountain Gate walikuwa hapa wiki mzima, labda wanajua hii ni mechi ngumu. So kwa hivyo amuna timu ndogo, ama unachezea nyumbani ama una uko ugeni. Sisi kama Simba Queen tunasema kila mechi ni cup final.